Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu ni mimi Salum Mkambala. Karibuni. Wafuasi 31 wa chama cha Chadema wakiwemo wabunge watano, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe na katibu mkuu wake Dr. Wilbrod Slaa wamepandishwa kizimbani kwa shtaka la kufanya mkusanyiko bila ya kuwa na kibali. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Arusha.
Wafuasi hao wamefikishwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali, huku shughuli zote za mahakama ya mkoa na ile mahakama kuu kanda ya Arusha zikisimama na pia watu kuzuiliwa kusogelea mahakama hiyo. Mwendesha mashtaka wa serikali Bwana Zakaria Elisaria ameambia mahakama mbele ya hakimu mfauzi mkazi wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Charles Magesa kwamba washtakiwa hao mnamo Januari 6 ya mwaka huu walivunja sheria kwa kufanya kusanyiko bila ya kuwa na kibali, hivyo kusababisha uvunjifu wa amani katika jiji la Arusha. Hata hivyo, mahakama hiyo ililazimika kuendesha kesi mara mbili baada ya kuhamia katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru kuwasomea mashtaka wengine 6 waliolazwa, akiwemo mchumba wa Dr. Wilbrod Slaa Bi Josephine. Washtakiwa wote walidhaminiwa na mdhamini mmoja mmoja ambaye ni mkazi wa Arusha, na kesi hiyo itaendelea tena Februari 21 mwaka huu. Licha ya jeshi la polisi kujitahidi kuzuia mkusanyiko sehemu zote za jiji la Arusha, lakini mamia ya wafuasi wa Chadema walipenya mpaka kwenye lango kuu la mahakama kuu wakiomba mahakama iwaachie huru viongozi wao, hatua iliyolazimu Dr. Slaa na mbunge wa Arusha Mheshimiwa Godbless Lema kuwatuliza.
Mimi nawatia moyo kwenye msingi wa kupigania haki ya nchi hii, msimwogope mtu yoyote wa cheo chochote. Kuna wengine wamevunjwa miguu, wengine tumeteseka kwa maana ya ukombozi wa nchi hii. Hatuogopi leo, hatuogopi kesho, hatutaogopa milele kupigania haki na misingi bora.
Ni Novatus Makunga, ITV Arusha.